Ya maji mengi ulikuwa nasi.
Kwa majina yangu naitwa Elisha Moses Majembe. Mimi ni mchungaji wa kanisa hili la TAG El-Shaddai Temple, kanisa linalopatikana maeneo ya kibanda cha mkaa Mbezi, wilaya ya Ubungo, hapa Dar es Salaam, Tanzania. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada yetu nzuri kabisa ya leo. Tumekuwa na ibada ya baraka. Ni ibada ambayo tumemuona Mungu kama ilivyo ada. Mara nyingi Mungu amekuwa akitutembelea mahali hapa. Kwanza, kama jina lenyewe tu la kanisa linavyosema, El-Shaddai Temple. El-Shaddai Temple maana yake El-Shaddai ni neno la Kiebrania linalomaanisha Mungu mwenyezi au Mungu mtosherevu. Na tumemwona Mungu akitosheleza mahitaji ya watu. Tunaposema El-Shaddai Temple, maana yake ni hekalu la Mungu mtoshelevu. Katika ibada yetu ya leo, kwa ufupi, nimesimama kwenye kipindi cha neno na kuhubiri ujumbe uliokuwa unasema Yesu mwenye hatima njema ya mwanadamu. Ujumbe wetu ulikuwa unatoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Maandiko ambayo yanatuonyesha Yohana akichukuliwa katika ulimwengu wa roho akapelekwa mbinguni. Akiwa mbinguni akaona kiti cha enzi na majeshi yote yanayomzunguka Mungu. Mungu yupo kwenye kiti chake ameketi, malaika, matherafi, makerubi, wazee 24 na wenye uhai wanne wamezunguka. Yohana akaona na kitabu. Katika kitabu cha Ufunuo Yohana amezungumza vitabu vingine vingi, ikiwepo kitabu cha uzima, kitabu cha hukumu kwa waovu. Lakini hapa Yohana anaona kitabu ambacho hiki kitabu kimetajwa kama kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma. Na kitabu hiki kilikuwa na umuhimu wa kipekee sana, na kinaeleza umuhimu au kina umuhimu wa kipekee kitabu hiki kwa sababu tunaona kinapofunguliwa kitabu hiki kunatokea hatima ya ulimwengu, hatima ya waovu, lakini pia hatima ya Mungu, ya watu wa Mungu kuingia kwenye ushindi katika Kristo. Na tulipoingia kuangalia vizuri somo hili na mahubiri haya, tunaona Yohana alielewa vyema juu ya kile kitabu. Na anapokuwa katika uelewa ule, anatokea malaika. Anatokea mmoja wa wale wazee 24. Anaanza kusema kwa sauti kubwa, kwa sauti ya nguvu. Anauliza, ni nani mwenye mamlaka ya kufungua kitabu hiki na kuvunja zile muhuri zake saba? Muhuri hizi saba zinazozungumzwa hapa, tunaweza tukazungumza kama pete fulani au kifaa kilichokuwa kinatumika zamani zile kufungia au kuweka kupini barua. Na sio tu kwenye pini kama hizi za stapler za leo tunazozizungumza, lakini zile pini zilikuwa na muhuri wenye kutambulisha ni nani anayestahili na mwenye mamlaka ya kufungua ile barua au kile kitabu. Kwa hiyo kitabu kile, malaika anauliza nani mwenye mamlaka ya kufungua zile pini? Kitabu kimefungwa. Yale mambo na hatima zilizoko mle za mwanadamu na ya ulimwengu haziwezi kutokea mpaka kifunguliwe. Halafu Yohana aliposikia sauti ile akaona wote wameinama, hakuna hata mwenye ujasiri wa kukitazama. Yohana ndipo anasema nikalia sana. Yohana akalia sana, lakini alipokuwa katikati ya kulia akatokea malaika akamwambia, usilie, tazama yupo simba wa kabila ya Yuda, yeye ameshinda. Tumeona uwezo na nguvu za Yesu juu ya hatima ya mwanadamu kupitia maneno haya, kwamba hatima ya mwanadamu Iko mikononi mwa Yesu, haiko kwa mwingine. Yohana analia kwa sababu wote walioinama hawaoni mtu anayeinuka wala kukitazama kile kitabu. Ilionyesha kwamba maana yake hakuna mwenye mamlaka wala nguvu ya hatima ya mwanadamu. Hakuna aliyekuwa na mamlaka ya kuleta hatima ya ulimwengu na kuhukumu dhambi. Maana yake ilionyesha kwamba hakuwepo mwenye mamlaka ya kupokea shida, ya kuondoa magonjwa, ya kuondoa dhambi za watu na kuleta ushindi. Kwa hiyo Yohana ndio analia, lakini mzee yule anamwambia usilie, usilie, tazama yupo simba wa kabila ya Yuda. Yeye ameshinda. Yesu ni mshindaji. Yesu ameshinda, amestahili kufungua kile kitabu. Na sisi tunajifunza mambo muhimu ya kile kitabu kutokana na pale ambapo sasa kitabu kilipoanza kufunguliwa sura ya 6, tunaona mambo muhimu mawili yalikuwa yanatokea. Jambo la kwanza, ulimwengu wenye dhambi unahukumiwa. Jambo la pili, Mungu na watu wake katika Kristo wanaushinda uovu. Kwa hiyo umuhimu huu ndio ulimfanya Yohana alie kwamba hakuna wa kuleta haya. Ushindi juu ya dhambi, juu ya mabaya aliyoyapitia haupo. Lakini malaika anasema usilie, yupo. Yupo. Na tumeona katika mafundisho haya Yohana aliponyamaza Yesu anatokea. Kwa sababu ameambiwa yupo Yesu, Yesu akatokea. Yohana anamuona kama simba, lakini kama mwana kondoo aliyechinjwa. Biblia inasema katika Isaya 53, Yesu kama mwana kondoo azichukuaye dhambi za ulimwengu wote. Lakini inasema yeye kwa kupigwa kwake msalabani ametoa huzuni zetu, ametoa masikitiko yetu na tabu zetu. Kupitia maneno haya tunaona kwamba hatima ya mtu haiko kwa mwingine. Hatima ya mgonjwa haiko kwa madaktari. Madaktari wanaweza washindwe kumtibu mgonjwa. Madaktari wanaweza washindwe kufika mahali pa kuleta uzima, lakini Yesu anayo hatima ya mtu. Na mimi naomba nikutie moyo msikilizaji wa SETV kwamba yupo Yesu kwa ajili yako. Yupo mwenye mamlaka, yupo mwenye hatima yako. Ukiinua macho yako na kumtazama Yesu, Yesu atayabadilisha maisha yako. Asubuhi ya leo tumeona hapa Yesu akiwatendea watu. Watu wamefunguliwa, watu wamewekwa huru, watu wameponywa. Baada ya ujumbe huu, watu wamekutana na nguvu za Mungu. Na sio leo nimemwona Yesu akitenda mambo makubwa. Tumekutana na watu ambao wamenenwa, wametamkwa kabisa kwamba hawawezi kusimama tena. Na leo nikataja mfano mmoja hapo wakati nahubiri. Nilipokuwa Upareni miaka ya nyuma, siku moja nikaitwa kwenda kwenye nyumba moja. Kufika pale kwenye nyumba moja tukakutana na binti ambaye alikuwa mahututi, amekata kauli, hajiwezi. Lakini huyu binti alikuwa na tatizo la moyo, moyo unakuwa, na aliambiwa moyo umepanuka, na alikuwa anatibiwa Muhimbili. Enzi hizo kulikuwa hakuna ile taasisi ya Jakaya Kikwete ya moyo. Kwa hiyo alikuwa anatenda Muhimbili wakisubiri kupelekwa India. Lakini akiwa anaendelea na yale matibabu ya hapa na pale akisubiri kupelekwa India, hali ikachange ikawa mbaya. Ikawa imeshindikana hospitalini, ikawa imeshikana kokote, wameamua kubaki nyumbani. Sasa wanasubiria siku. Na siku tunaenda tunakuta yuko na bibi zake, yuko na shangazi zake, yuko na mama zake pale, wote wamefika mahali wamekata tamaa. Tunamkuta binti amelala kitandani, mwili umevimba, amevimba kweli kweli, mwili umefula. Halafu tukawatia moyo wale watu tuliowakuta pale, wazazi. Nikawaambia msiogope, msijali, yupo Yesu, ataleta uzima, atamponya binti yenu. Tukiwa na mke wangu tukaomba, tukamwombea yule binti. Tulipomaliza kuomba, kibinadamu hakikuonekana kitu kilichotokea, lakini moyoni nikaambiwa amepona, na nikawaambia tumemwombea, Mungu amemponya, msiogope, msiwe na hofu. Kilichotokea kesho yake mimi naenda majira asubuhi, ile ilikuwa ni jioni kuelekea usiku tulipomwombea, naenda asubuhi nakutana na mama yake yuko nje ana furaha, anacheka, ananipokea kwa shangwe. Namuuliza, hey, vipi? Sema binti amepona usiku. Usiku alishituka, akainuka, akakaa kitandani, mtu ambaye alikuwa hawezi chochote. Alipoinuka na sisi tukashtuka tukaamka, anasema nimeona mchungaji alikuwa ananiombea. Yuko wapi?
Wanamwambia mchungaji alikuombea jioni, saizi ni usiku wa manane. Mchungaji aliondoka. Lakini binti ndio akawa amepona hivyo. Kulipokucha asubuhi, yule mama ananiambia kulipokucha asubuhi mtoto ameinuka mzima, ameoga, ameondoka na bibi yake, ameenda kutembea. Mtu ambaye alikuwa hawezi kutembea. Madaktari walishamkatia tamaa. Naomba nikutie moyo mpendwa. Inawezekana hapo ulipo pengine hata umesimamishwa kazi na unasubiria majibu pengine ya kufukuzwa. Naomba nikwambie, mwenye hatima yako sio yule bosi, sio yule mwingine kazini. Yupo mwenye hatima. Mwenye hatima yako ni Yesu. Ukimkubali Yesu, kamwamini Yesu, atabadilisha maisha yako. Haleluya. Siku njema ya leo, naomba nikuelekeze kwa Yesu na nikwambie kwa nini Yesu ndiye mwenye hatima yako njema, sio mwingine. Biblia imetuambia hapa ni kwa sababu yeye alishinda. Yeye ameshinda. Yule malaika anamwambia Yohana, yupo simba wa kabila ya Yuda, yeye ameshinda. Yesu ameshinda. Kwanza Yesu ameshinda nini? Yeye ameshinda uovu wote, hakufanya dhambi. Katika ulimwengu huu ambao mitume, manabii na wanadamu wote wamefanya dhambi, Yesu hakuwa na dhambi. Maandiko yamethibitisha hivyo, alishinda uovu. Japo aliishi kama mwanadamu duniani, lakini hakufanya dhambi. Yesu alishinda. Eneo la pili la ushindi wa Yesu ni mapingamizi. Biblia inasema Yesu alishinda mapingamizi yote ya maadui zake. Eneo la tatu alishinda majaribu. Alijaribiwa, lakini hakuna mahali Yesu aliingia kwenye mtego wa adui. Eneo la nne, Yesu alishinda kifo na mauti. Oh, haleluya. Yeye ameshinda kifo na mauti. Alienda msalabani sio kwa sababu ya dhambi zake, kwa sababu ya dhambi zetu. Kabla hajaenda msalabani akawaambia wanafunzi wake, alipokaa pamoja nao kwenye karamu ya mwisho, akawaambia, chukueni mkate huu wakati wa karamu ya mwisho, huu ndio mwili wangu unaenda kutolewa kwa ajili yenu. Yesu aliutoa mwili wake akauawa kwa ajili yetu. Lakini akawapa kikombe akasema, twaeni kikombe hiki ni damu yangu ya agano jipya ya ondoleo la dhambi. Nisikilize mpendwa, Yesu asiyekuwa na dhambi anaweza kuondoa dhambi zako. Kuna mtu unalemewa na dhambi. Hata ulipo hapo na nisikiliza, moyo unakuuma maana umelemewa na dhambi na dhambi imekukamata, unafikiria utatokaje? Naomba nikwambie, yupo Yesu aliyeshinda dhambi. Biblia inasema alijaribiwa sawa na sisi, lakini hakufanya dhambi. Aweza kutuokoa na dhambi zote. Ukimwangalia Yesu leo, ukafanya maamuzi ya dhati na kumwambia Yesu na kutazama wewe, niokoe na dhambi hii, Yesu atakubadilisha. Inawezekana umeokoka lakini umeshindwa mahali. Naomba nikutie moyo, njoo kwa Yesu kwa upya, mng'ang'anie Yesu, ushindi wa dhambi utakuwepo na hatima yako itakuwa njema kiroho. Shetani anakusudia mabaya kwako, ufe katika dhambi. Nataka nikwambie hautakufa katika dhambi. Yesu alikufa kwa ajili yako. Mwangalie Yesu, simama, songa mbele, jitie imani. Lakini naomba nikwambie, Biblia inatuonyesha hatima njema ya maisha yetu, iwe ni magonjwa, iwe ni elimu. Kuna watu wametabiriwa na wakanenewa mabaya, umenuiziwa mabaya. Wengine mmeambiwa kwenye ukoo, ukoo wetu ni hivi, hili ni tatizo la ukoo. Naomba nikwambie, njoo kwa Yesu mwenye hatima njema. Ukoo wako hauwezi kuwa ndio mwisho wa hatima yako. Mwenye hatima yako ya mwisho ni Yesu, na Yesu anayo hatima njema kwa ajili yako. Siku ya leo nakutia moyo, Yesu yupo kwa ajili yako. Acha kulia, unajihurumia mama, unajihurumia mwanamke, njoo kwa Yesu. Mimi ni mchungaji, nimechunga kwa miaka mingi na niko hapa, nimekutana na watu wengi sana wanalia juu ya shida zao, wanakimbilia huko huko na huko kwa waganga, wengine kwenye mambo ya ushirikina, wanafika mahali wanashindwa, lakini sio kwa Yesu, sio kwa Yesu. Naomba nikwambie, sio kwa Yesu. Wewe unayenisikia, Yesu hajashindwa hiyo shida yako. Yesu hajashindwa hilo tatizo lako. Tatizo la kizazi cha leo, wengi wanakimbilia kwa wanadamu. Anakimbilia kapewe mafuta, kapewe chumvi. Sikiliza, mimi ninahubiri kwenye kanisa hili, watu wameshuhudia mara nyingi, watu wamehangaika kwa mitume, manabii, hawajapata suluhu, wamebebeshwa hiyo mizigo, chumvi, mafuta, sijui vitambaa vya upako, wengine wamepewa makalenda. Lakini wanapokuja tunawaelekeza kwa Yesu, sio kwenye chumvi, sio kwenye mafuta, na Yesu anawafungua.
Tunao ushahidi wa watu wengi sana ambao mpaka wao wenyewe wanashangaa, tulipewa mafuta hatukupona, tulipewa hivi hatukupona. Naomba nikwambie, na mtu yeyote anayehubiri habari za Yesu hawezi kung'ang'ania visaidizi, hawezi kung'ang'ania vifaa vya huduma. Yesu alituambia, nimewapa mamlaka kwa jina langu, toeni pepo kwa jina langu, fufueni wafu kwa jina langu, pozeni wagonjwa kwa jina langu. Jina la Yesu ndilo mtaji wetu, ndio nguvu yetu, tumepewa hiyo, na ndio maana Yesu wetu anafanya makuu. Na mimi naomba nikutie moyo, karibu ukipata nafasi, karibu, njoo wakati wowote. Na ukitaka kutupata, mawasiliano yangu, naomba nikupatie mawasiliano yangu, namba ya Voda 0768 26 72 54. Hiyo ndio mawasiliano yangu, utanipata wakati wowote utakaponitafuta. Namba nyingine ni Airtel 0784 78 18 48. Na kama nilivyokuambia, tunapatikana hapa kibanda cha mkaa Mbezi, kibanda cha mkaa Mbezi mwisho, Mbezi ya Kimara, kibanda cha mkaa Dar es Salaam. Tunawakaribisha watu wa dini zote, watu wa kabila zote, watu wenye njaa na shauku pia ya kumwabudu Mungu. Ndugu mwandishi, umechelewa kidogo, nafikiri ungekuja ungekuwa shahidi. Tuna ibada nzuri zenye uwepo wa Mungu, watu wanafurahia. Kabla tujaanza, hujafika tuanze kuhojiana, tulikuwa na wageni hapa wanashuhudia, wanaeleza walivyofurahia. Asema tunafurahia tushiriki ibada kama hizi. Na ndugu mtazamaji, nakukaribisha unapotamani kuwa na ibada za kumwabudu Mungu katika roho na kweli, El-Shaddai Temple ni mahali pako sahihi, tunakukaribisha. Mungu akubariki sana. Mungu alibariki neno lake. Ninaomba Mungu akutane na wewe na Mungu akuhudumie kulingana na maneno haya mafupi niliyoweza kuyanena. Bwana akutane na shida yako. Bwana akutane na hitaji lako. Mungu asimame na wewe. Hebu naomba nikuombee. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya msikilizaji huyu wa SETV ambaye amesikia pale alipo. Mungu, ninamleta mikononi mwako. Yesu uliye na hatima yake, mwangalie huyu mwingine ambaye ameambiwa hataishi, hatadumu. Mwingine amenenewa na watu wabaya, amenuiziwa na mashetani na watu waovu na waganga wa kienyeji kwamba hatadumu kazini. Lakini mwenye hatima ni wewe Yesu, unayeweza kuamua hatima ya mtu mwingine na mtu mwingine asifanye chochote. Wewe unafungua baraka, hakuna anaweza kufunga. Unafungua milango ya baraka, hakuna anaweza kufunga. Wewe Bwana ukifunga maovu yasije, hakuna anayeweza kufungulia maovu. Ninakuomba kutana na mtu huyu, kutana na mwanamke huyu, kutana na mwanaume huyu anayesikiliza na kuamini maombi haya. Bwana ukamponye, Bwana ukamuinue katika jina la uweza wa Yesu Kristo. Roho zote za uovu, magonjwa na mateso na nyamazisha kwake mtu huyu katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu, pokea uzima, pokea baraka, pokea uponyaji na uwe huru. Kama ulikuwa hujaokoka bado na unasema uko tayari kumpa Yesu maisha yako, ili hatima yako njema itokee, ni lazima Yesu ahusishwe. Na Yesu hawezi kuhusika kwenye maisha yako usipomkubali Yesu. Kwa hiyo nakualika pia kwa ajili ya kumpa Yesu maisha yako. Mpe Yesu maisha yako ili Yesu aanze kuhudumia mambo yako, akupe hatima njema. Na kama uko tayari, naomba sasa fuata sala hii nyuma yangu, sala ya wokovu. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi, lakini nimejua hatima yangu unayo wewe. Hivyo ninatubu dhambi zangu. Naomba unisamehe dhambi zote. Naomba unipe kushinda dhambi zote. Leo hii nayatoa maisha yangu kwako, unifanye kuwa mwana wako. Kwa jina la Yesu namkataa shetani na kazi zake zote mbaya na kupokea Yesu. Naomba unipe Roho Mtakatifu ayatawale maisha yangu. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Amina, amina. Mpaka hapo umeamua kuokoka, Yesu yuko na wewe. Naomba nikutie moyo, tafuta kanisa lilo jirani na wewe, kanisa la watu waliookoka. Madhehebu ya watu waliookoka yanatambulika. Ukipata neema, mimi kanisa langu ni TAG. Hapo ulipo kama TAG iko jirani yako, nenda. Kama upo na FPCT, nenda. Upo jirani na Pentecost Holiness, KRPT, upo jirani na madhehebu mengine yoyote ya Kipentekoste, nenda ukalelewe na ukapate neema ya kudumu katika wokovu. Mungu na akubariki sana msikilizaji wangu. Asante sana. Bye bye, tutaonana wakati mwingine.
Naam, mtazamaji wa ACTV, leo tumetembelea katika kanisa hili la El-Shaddai lililopo kibanda cha mkaa katika jiji hili la Dar es Salaam, na umemsikia mchungaji kiongozi akizungumza na wewe mambo mengi ambayo yanaweza kukufanya wewe kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Na hadi hapa hatuna la ziada kutoka katika kanisa hili la TAG kibanda cha mkaa katika jiji hili la Dar es Salaam, jiji lenye pilika pilika. Mimi ni Samuel Thomas, tukutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Bye bye.
Ni nani kama sio wewe Bwana? Ni nani kama sio wewe? Ni nani kama sio wewe Bwana? Ni nani kama sio wewe? Katika njia ya utelezi ulikuwa nasi, katikati ya maji mengi ulikuwa nasi, upepo wa